Mwenyezi Mungu akimjalia ni Mheshimiwa Abdallah Jafar Chaulemo, mbunge wa eneo letu. Inshallah Mwenyezi Mungu amwezeshe aweze kufika. Sasa nitasoma majina ya wanafunzi wanaokuja kusoma wakati huu kabla sijaingia swala ya magharibi. Kwa pamoja, eh? Wanafunzi hawa watakaokuja kusoma mada, watakachokuja kukielezea hapa, kwanza wataelezea Mtume Muhammad ni nani kwa pamoja, eh? Na vile vile wataelezea kwa nini alikuja duniani. Baada ya kuelezea kwa nini alikuja duniani, wataelezea nasabu ya Mtume Muhammad upande wa mababu zake na mabibi zake, na vile vile wataeleza koo zake ziko ngapi ndani ya kabila lake. Tuko pamoja, eh? Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. Wanasa. Haya, nitataja majina ya wanafunzi wanaokuja kusoma. Wa kwanza ni Naufal Abdallah pamoja na Farhat Ismail.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Na Sayyidina Muhammad, ni nani kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bima tajaha, kwa nini Mzee akaita vijana wake hawa wa kiume, akiwaeleza kunako nadhiri yake. Vijana wakamjibu, wewe tekeleza nadhiri yako. Ikabidi papio kula. Kula zetu, kula zetu kamwangukia Abdillahi baba yangu. Vijana wakapiga kutokana na mapenzi yao kwa mdogo wao, wakarudia, ikaenda kwa Abdul Muttalib akapiga tena mpaka akaenda kwa mlinzi wa Kaaba. Wakati huo akasema, kama ni nadhiri hiyo tumeweka kwa Abdillahi huku ngamia 10, tunaweka vibaa hivi katika Kaaba, tunavurusha tukamaliza chinja, tunaongeza 10 katika ngamia. Ikafanya hivyo mpaka akafika 100, kibao kikaonyeshwa, Allah akaridhia. Na hapo akapona Abdillahi kuchinjwa na Mtume alishasema mara nyingi, ana ibn Zahaini, mimi ndiye mtoto wenye kuchinjwa wawili, yani akimaanisha Ismaili bin Ibrahim na Abdillahi bin Abdul Muttalib. Aliyeoa na miaka 18 na kufa kwa na hiyo hiyo 18. Kaletwa kwa kazi maalum, alipoimaliza akaondoka zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tusome kwa ufupi ili tujue ni nani. Hivi sasa watakuja wanafunzi ambao watasoma kwa kikundi hivi, na hawa watakuwa wakielezea kufa kwa baba yake Mtume na kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alivyolelewa, ndio masuala atakayokuja kuelezea hapa. Hawa watakaokuja kuelezea, wa kwanza ni Farida Ibrahim, Nasri Hassan, Laila Muhammad, Mariam Saidi, Ali Abdallah. Hawa wanakuja kuelezea
Amma baada, tutakuwa tukielezea wafatu walidu, kufa kwa baba yake Mtume, wa wiladatu, kuzaliwa kwake Mtume, wa radhaatu, kunyonyesha kwake Mtume. Kana Abdullahi, alikuwa Abdullahi bin Abdul Muttalib, mtoto Abdul Muttalib, min ahadi waladihi Abdullahi, katika watoto wanaopenda sana. Fazawajahu Amina, akamwolea Amina Wakafalahu jadduhu Abdul Muttalib, akalelewa na babu yake Abdul Muttalib. Waraqa lahu riqqatan, alimhurumia huruma ya juu. Lam tahalalahu fi ardihi, ambaye haikuzoeleka kwa watoto wake kuiona. Lima kana yadhharu alayhi mimma yadullu anna lahu sha'nan adhiman fil mustaqbil, kwa yale aliyokuwa akidhihiri kwa mtume kuwa yeye ana jambo kubwa hapo mbele. Wakana yakrimu ghayatul ikram,
Sana. Na sehemu ile iliyopo Alkaaba ndio katikati ya dunia. Basi baada ya kunyesha mvua ile ikasababisha kuta ya Alkaaba ipasuke. Baada ya kuta ile kupasuka, yalikusanyika makabila yale 12 ya Makuraishi kwa ajili ya kuzungumzia madhara yaliyopatikana kwenye Alkaaba. Walipokusanyika na kuzungumzia hilo, alijitokeza Khalid bin Mughira, Walid bin Mughira. Walid bin Mughira akawa amewauliza, jamani, mnataka kuibomoa hii Alkaaba, mmekusudia mema au mabaya? Wakasema sisi tumekusudia mema katika kuibomoa Alkaaba ili tuijenge upya. Basi akasema Mwenyezi Mungu hawezi akawaangamiza watu ambao wanakusudia kufanya jambo zuri. Yeye akachukua nyundo na kuanza kuivunja ile Alkaaba, na huyu alikuja kuwa baadaye ni adui mkubwa wa Uislamu. Na baada ya hapo akaanza kuijenga Alkaaba. Walipokuwa wakiijenga Alkaaba, wakasema hapa kusipatikane mali yoyote ya haramu. Wakawa wamejikusanya, hata mtu akiwa na pesa kama Baharesa, mandhari kuna mali ya haramu, ikawa mali yake haitumii kupeleka kwenye Alkaaba. Atakachokifanya tena kufanya vibarua, hata kulima atalima, kitakachopatikana ndicho kitakuja kujengewa Alkaaba. Walipokuwa wakiijenga, kutokana na ushirikina uliokuwa umeenea katika mji wa Maka, ilipelekea pesa kuwa chache ya kukusanya kwa ajili ya kujenga Alkaaba. Namna alivyokuwa ameijenga Ismail, wakawa wameibadilisha, wakawa wamebomoa ukuta, wakaufanya finyu, ukawa umeingia ndani, tofauti na ule msingi aliojengea Nabii Ismail na baba yake. Baada ya hapo wakapandisha kuta ile kwenda juu, wakaweka posti kama 18. Walipofika juu na lile eneo ambalo ndilo alikuwa kuna msingi wa Nabii Ismail amejengea, wakawa wameweka kijikuta kidogo. Mtu akiangalia atakiona kile kijikuta pembeni ya Alkaaba kinaitwa Shadhalwani. Wakati mtu anafanya ibada ya tawafu kuizunguka Alkaaba, inabidi awe nje ya ule ukuta unaoitwa ukuta wa Shadhalwani. Na wakati wanaijenga wakawa wamenyanyua huyo lile jiwe Hajarul Aswad, kwa sababu katika Alkaaba kuna jiwe linaitwa jiwe jeusi. Ukiangalia katika zile pembe zake nne utagundua kuna sehemu kuna jiwe ambalo ni jeusi. Lile jiwe wakalinyanyua takriban kama milimita 1000 urefu wake.
Hajarul Aswadi ataliweka jiwe jeusi fi mawdhihi, katika sehemu yake. Wakama
Kana yusallimu alayhi, na ilo la alama za utume kwamba kulikuwa na jiwe katika mji wa Makka, kila anapopita mtume lilikuwa likimsalimia assalamu alaikum ya Rasulullah. Wa minha, na miongoni mwa miujiza hiyo, annahu kana la yara ruya, hakika yeye alikuwa haioni ndoto yoyote, ila isipokuwa jaat mithlu falaqu subuh, kinakuja kituliko wakati wa subuh, hatta madat ala dhalika sittat ashhur, mpaka kukapita juu ya hali hiyo kwa muda wa miezi 6, na alichokiota kinakuja kutokea mchana. Walama kana Ramadhan, na zama ulipofika mwezi wa Ramadhan, mina sana thalitha min azlatuhu sallallahu alaihi wasallam biharai shaa Allah an yafidha min rahmatihi ala ahli al-ardh. Katika mwaka wa tatu toka kuanza kujitenga mtume katika pango la Hira, alitaka kupitisha rehema yake Mwenyezi Mungu juu ya watu wa ardhini. Faakramahu binubuwati wa anzala ilayhi Jibril bi ayati min al-Qur'an, akamkirimu kwa kumpa utume, akateremka juu yake Jibril na aya katika Qur'an.
Abdul Kadri.
Wa ba'du nadhari
Jamani wazazi, samahanini, kilichotuleta hapa ni kitu cha msingi sana kuliko hayo maongezi mnayoyafanya. Samahanini kama nitakuwa nawakosea wazazi wangu. Tafadhali naombeni tusikilize kinachozungumzwa hapa mbele na sio maongezi mnayoyafanya. Kwangu naona hayana msingi wowote. Tafadhali sikilizeni yanayozungumzwa hapa mbele. Assalamu alaikum.
Wa ba'du nadhari wa ta'ammal fil Qur'an, na baada ya kufikiri mno na kupitia elimu ya kale, yani ya historia, na kuweka mazingatio katika Qur'an, wa dalali, na dalili mbalimbali katika hadithi. Yumkinu lana an nuhaddida dhalika al-yawm, imetuwezekania sisi kuhesabu vizuri siku hiyo, biannahu kana yawm al-ithnain li 21 madat laila min shahri Ramadhani laila, kwamba ilikuwa ni siku ya Jumatatu ndani ya siku 21 zilizopita katika mwezi wa Ramadhani. Wakati wafa, na hakika hiyo siku inakubaliana na mwaka 610 mwezi Agosti tarehe 10. Wakana umruhu idhaka bidhibiti 40 sana kamaria, na kwamba ulikuwa umri wake wakati huo kwa kudhibiti kabisa ni miaka 40 kwa kuchomoza mwezi kupitia manazili zake zote mpaka kurudi kwenye umbile lake la udongo. Wa sita ashhur, na miezi 6, wa ithna asharata yawman, na siku 12. Wadhalika nahwu 39 sana shamsia wa thalathatu ashhur wa 20 yawman, alikuwa na miaka 39 kwa miaka ya shamsia na miezi 3 na siku 20. Yaani alikuwa na miaka 39 kwa miaka ya kawaida na miezi 3 na siku 20 duniani, ambayo toka siku hiyo mpaka leo hii tuna mwaka wa 2022. Walinastamia ila Aisha Sadiqa radhiallahu anha, na tumsikilize Bibi Aisha mkweli, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Awwal ma budia bihi Rasulullah min alwahyi ruya sadiqa, la kwanza lililoanza kwake yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu katika wahyi ni ndoto zilizokuwa za kweli. Finaumi, katika usingizi, fakana la yara ruya, alikuwa haoni kitu chochote katika usingizi, ila isipokuwa jaat mithlu falaq subuh, kinakuja kituliko wakati wa subuh na atakiona kabisa. Thumma khababa ilaihi hara, kisha akapafanya kwake yeye, yani mwenye kupenda kujitenga. Wakana yakhlu bi ghari Hira, alikuwa amejitenga katika pango la Hira. Fayatahannafu fihi wa huwa ta'abbad, amejificha huko akiwa anafanya ibada. La yali saatin adad kabla an yanzia ila ahli wa yatazawwadu lidhalik, masiku yenye idadi kabla ya kurudi kwa mkewe, anachukua andao lingine kwa ajili ya kwenda huko, anaenda ikiisha. Thumma yarji'u ila Khadija fayatazawwadu bimithliha, kisha anarudi kwa bibi Khadija anachukua mfano wa andao hilo. Hatta jaahu alhaq wa huwa fi hali Hira, mpaka ikamjia haki na yeye akiwa katika pango la Hira. Fajaahu malak, akamjia malaika. Faqala ikra, qala ma ana biqari, malaika yule akasema soma. Mtume akasema mimi sijawahi kusoma katika maisha yangu. Qala fa Fakatwani hatta balagha min al-jahd thumma arsala. Mtume akasema, niliposema hivyo tu akanishika maeneo ya mbavu, akanibana sana mpaka akanipiga matundu makubwa, kisha akaniachia. Fakala, akasema ule malaika, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aloumba. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kwa kutumia pande la damu. Ikra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako wewe Muhammad ni mtukufu. Alladhi allama bil qalam, ambaye amefundisha mwanadamu kuandika kwa kutumia kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, akamfundisha mno mwanadamu yale asiyoyajua. Farajaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjifu fuada, akarudi kwa Bibi Khadija Mtume akiwa anatetemeka kifua chake. Fadakhala ala Khadija bintu Khuwailid, akaingia kwa Bibi Khadija mtoto wa Khuwailid. Faqala zamilun zamilun wa zamanu hatta zahaba anhu ruh, akasema nifunikeni, nifunikeni. Wakamfunika mpaka wakaondoka kwake yeye uoga. Qala li Khadija mali wa aqbala al-harba, Mtume akamuuliza kwani imenitokea nini mimi? Bibi Khadija akampa habari kwa yale waliyoona pindi Mtume alipofika pale. Laqad khashit ala nafsi, niliogopea juu ya nafsi yangu. Qala li Khadija laqad khashit ala nafsi, niliogopea juu ya nafsi yangu. Qala faqalat Khadija wallah ma yakhzika Allahu abada, akasema Bibi Khadija mtoto wa Khuwailid, na hapa Mungu hatakufedhesha wewe hata siku moja. Innaka latasira rahma, wewe utaunganisha udugu kwa watu, watahmila likulli, na utabeba kila kitu katika mambo ya watu, wataksaba alma'lum, na utampatia chumo ile asiyekuwa na kitu, watakria dhaifa, na utamkirimu mgeni. Kisha baada ya tukio hilo alikaa kwa muda kidogo pasi na kuona wale malaika aliotokea kule pangoni, naye pia alitia uoga kidogo wa kuelekea kule pangoni. Hapo ndipo wanazuoni wanasema kwamba wahi ulipotea kwa muda. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala.